Mchezo uliopita umeshapita, tushacheza na Simba tukapoteza goli 1-0, lakini hakuna sababu sana kufikiria, kwa sababu katika maisha unapotafuta kuna kupata na kukosa. Kwa ukikosa usimamishe chini, kichwa chini, inua kichwa, angalia mbele. Kwa hiyo ishapita. Tunaangalia game inayofuata kesho na Azam. Tunajua tumepoteza game iliyopita. Nafikiri wachezaji wote waliumia sana, waliumia sana kwa kile kilichotokea, lakini kutokana na benchi letu la ufundi limekaa limesahisha yale makosa yote yalikuwa yanatokea katika mchezo uliopita, na wachezaji muda wote walikuwa wanazungumzia mechi ya Azam, sio tena ya Simba iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kiakili, kwa nguvu nini, kila kitu wako vizuri. Kwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na tupo tayari. Sina shukuru, acha nikujibu kwa nikuthibitishie kama ulivyosema wewe mwenyewe kwa ni sahihi. Kwa kweli inaweza kuwa ni mechi ya kisasi kwa sababu Azam hawajatufunga mara mbili. Unaona, home and away. Mara nyingi tukipoteza kwetu basi kwao unaenda kutoa pacha. Tukitoa huku, yani ndivyo inavyokuwa mara nyingi sana katika misimu yote niliyokaa hapa, na mara chache tukishinda. Sasa msimu uliopita kwa kweli watufanyia kitu ambacho sio kizuri kiafya. Sasa tunahitaji kidogo na sisi kuboresha afya zetu kama vile vilivyopoteza msimu uliopita. Kwa nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ya namna yake ili tuweze kupata matokeo. Unajua wachezaji wote waliopo katika timu ya Tanzania Prisons wote wamesajiliwa na kila mmoja amepata stahiki yake na kila mmoja alikuja kuitumikia timu. Kwa hiyo kila mmoja yuko katika first 11, ila ni yeye mwalimu anachagua nani aanze nani asianze, lakini kila mmoja first 11 inamuhusu. Kwa kuwakosa wale wala haiwezi kuleta tatizo katika uwanja eti kuwa tumepoteza mechi kwa sababu kina fulani hawapo. Sisi kila mmoja ambaye yupo pale, hata tumchukue mchezaji wa under 20 tumlete hapa kwenye timu yetu atacheza tu. Sisi hatuna shaka. Za mechi kati yetu na Simba, lakini tunataka tufanye marekebisho kesho. Tunawategemea wao kama wachezaji wa ziada, na ni muhimu sana, ni muhimu sana kwetu waje kwa wingi, waje wasapoti timu yao, wasichoke. Mimi na imani tutatoka kifua mbele ndani ya dakika 90.